Chuoni ana nafasi kubwa sana katika Uislamu, kama jinsi alivyobainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake matukufu Suratu Zumar aya ya 9. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Kul, sema ewe Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamun, hakika hawalingani sawa wale ambao wanajua, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anaubainishia umma wa Kiislamu nafaa. Anayejua hawezi kuwa sawa na asiyejua. Ndugu zangu wazazi, ni masikitiko makubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Wanachuoni hawa tumewafanya ni watu ambao hawana mwelekeo, hawana la kufanya katika hii dunia. Linalosikitisha zaidi, tumewafanya ni kama makopo ya chooni.
Lillahi
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Takbir.
Tunaona thamani pale tunapokuwa na maharusi au misiba. Ndugu zangu katika imani, tutaenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusaliti maneno yake matukufu? Kwa kufikia hapa, innama yatadhakkaru ulul albab. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.